Malizie mambo machache kabisa ambayo kimsingi tusiyaite changamoto. Tunafahamu maendeleo ni kama njaa. Ukila leo, kesho asubuhi ukiamka njaa inakuuma. Mama yangu ameongea, mji wetu wa Mbalizi ni mji mdogo. Tunaomba ikikupendeza, kwa kuwa michakato hii inaendelea nchi nzima na sehemu nyingi zenye sifa kama tunazofanana nazo sisi, ikikupendeza Mheshimiwa mgombea wa urais, pale ambapo tutakapokuwa tumekupa kura za kishindo, umekaa kwenye kiti, wakati wa kupitia hizi halmashauri, mkono wako usitupite. Mbalizi oye! Tupate mamlaka ya mji kamili. Na muda mwingine tunadhani Mheshimiwa mgombea wa urais hatukutendei haki, kwa sababu ukitazama mji huu wa Mbalizi, ukitazama maendeleo uliyotuletea, na sasa unatuletea barabara nne, tuna uwanja wa ndege karibu, umetuletea viwanda vipo tu hapo bonde la Songwe. Mheshimiwa mgombea wa urais, tunadhani kutupa mji kamili sio tu kwa ajili ya matakwa mengine, lakini ni kwa ajili ya kukutendea wewe haki na kukupa motisha kwa kazi kubwa unayoifanya. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Lakini mheshimiwa, ya mwisho kabisa ni miundombinu ambayo hii ina pongezi nyingi sababu umeanza kuitendea kazi. Tuna barabara ya kutokea hapa Mbalizi kuelekea Umalila Shigamba kilomita 52. Mheshimiwa mgombea wa urais, barabara hii imeanza kutekelezwa kwa kilomita 1.2 mpaka sasa. Tunaomba wakati ukifika utuangazie na utusukumie hii barabara ifike mpaka Umalila, kwa sababu kama nilivyosema asilimia 85 ya Mbeya vijijini ni wakulima na wengi wa wakulima wanatokea kutoka kwenye hii barabara. Mheshimiwa mgombea wa urais, pamoja na barabara hiyo tuna barabara nyingine ya Isyonje Kikondo kilomita 22. Tuna taarifa tayari mkandarasi yuko site. Hii barabara inaunganisha kutoka Mbeya vijijini Tembela mpaka Makete. Mkandarasi ameanzia Makete. Ikikupendeza Mheshimiwa mgombea wa urais, kipindi cha mvua kunakuwa kuna kausumbufu wakati wa kusafirisha mazao, hususani wale wananchi wanaoishi kata za Tembela ambao pia ni wakulima. Ikikupendeza tunaomba utoe maelekezo, yule mkandarasi aliyeanzia Makete basi wagawanyike, ili kipindi cha mvua aanzie na huku upande wa Kikondo Isyonje, wakutane katikati. Wakati mvua zikianza zile kilomita zetu 22 ziwe zimepungua na wana Mbeya vijijini wapunguze zile adha walizokuwa wanazipata ndogo ndogo. Ya mwisho kabisa ni barabara ya kutokea hapa Mbalizi kwenda Mkwajuni, lakini sisi ni kilomita 22 Mbalizi kwenda Chang'ombe. Mheshimiwa mgombea wa urais, nataka nikuhakikishie mkanda